Wakenya wanafurahishwa na kipi na wapi ambapo wanataka kuboreshwa zaidi. Karibu sana studioni, nitakuwa nikizungumza naye Linet Mavu ambaye ni mwanachama wa kamati hiyo ambayo inazungumzia uwiano na ushikamano kati ya serikali kuu na serikali za kaunti. Habari leo?
Mzuri sana.
Naam. Miaka 14 ya utekelezaji wa katiba kufikia sasa, kipi cha kupewa heko na kipi unadhani bado kufikia sasa tunafaa kutia mkazo zaidi?
Asante sana. Mimi nadhani kwamba swala zima la ugatuzi ni jambo la kushangiliwa na Wakenya kwa sababu madhumuni ya waandishi wa katiba ilikuwa ni kwamba tuwe na serikali ya kitaifa na serikali za kaunti, na hilo tumepata kuliona kwamba mwaka wa 2013 tukapata serikali zote 47 zinafanya kazi, na tulinuia kwamba tuone powers ama nguvu zimeenda kwa kaunti. Tulinuia kuona kwamba rasilimali zimeenda chini, na tulinuia kuona hata uongozi umeenda chini na majukumu yameenda chini, na hayo tumeona. Kwa hivyo nafikiri kabla hata hatujaingia ndani kuona ni lipi linashangiliwa, ni lipi bado halijatekelezwa, swala zima ya kwamba Kenya sasa iko katika serikali ya ugatuzi ni jambo la kushangiliwa na Wakenya.
Naam. Na katika kutekeleza katiba pia kuna mapengo ambayo yameonekana. Unadhani kwako wewe, kwa mtazamo wako, mapengo ambayo umeyaona ni yapi ambayo unahisi haya yanafaa kushughulikiwa? Manake najua pia tunapozungumzia mapengo pia linakuja swala zima linalozungumzia, tumeona michakato ikianzishwa ya Okoa Kenya, tumeona punguza mzigo haijaweza kuafikiwa kwa sasa, lakini kuna yale ambayo yanaweza kutekelezwa hata kabla ya kuirekebisha katiba, lakini yanaweza kuzibwa kwa sababu katiba yenyewe imetoa nafasi na mbinu mwafaka ya kuitekeleza.
Naam. Kusema kweli kuna mapengo hapa na pale kwa sababu utekelezaji wa katiba ni hatua, ni safari, si jambo ambalo lilinuiwa kufanywa kwa mwaka mmoja ama muhula mmoja na likamilike. Sasa tunasherehekea miaka 14 na katika hali ya kutekeleza katiba kuna mapengo ambayo tunayaona. Labda niseme kwamba pengo kubwa ambalo tumeona hasa katika sisi kazi yetu ya tume ni kwamba kuna kipengele cha katiba ambacho hakijazingatiwa kwa undani sana, kipengele cha 189, kipengele ambacho kilinuiwa ushirikiano mkuu kati ya serikali ya kitaifa na serikali za county cooperation. Na tunaona kwamba pindi tu tulipoanza ugatuzi, kile kilichoonekana ni kwamba kulikuwa na mashindano, ushindani, kwamba hili ni jukumu langu na hili ni jukumu langu, na kule kuvutana kwamba nani anatakiwa kupata rasilimali za kufanya jambo hili na lile.
Ushindani, ndio.
Lakini katiba ilinuia kwamba kungekuwa na ushirikiano mkuu sana kati ya utekelezaji wa majukumu yote. Aidha kwamba ni serikali ya kitaifa inatekeleza jukumu, kwa mfano jukumu la security ama usalama lishirikiane na serikali ya kaunti, sio kwa mashindano, lakini kwa kushirikiana.
Usalama, ndio.
Tunapoangalia swala kama elimu, unaona kwamba elimu ya chekechea ni ya kaunti, elimu ya shule za msingi na sekondari ni ya serikali ya kitaifa.
Ndio. Ndio.
Hapo kulinuiwa kuwe na ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu tunapoenda kwa kaunti, kwa mfano, utapata zile shule za chekechea zimeshikana na shule za msingi, ziko mahali pamoja.
Ndio. Ndio.
Sasa kile ambacho hatukusisitiza katika ule mpito wakati tulipokuwa tunageuza majukumu ni kwamba tulitakiwa tushirikiane. Na tume hii ya ushirikiano na uhusiano ya IGRTC inajaribu kusukuma jambo hilo. Tuelewe kwamba hata ingawaje tunaona kwamba labda serikali moja inachukua majukumu ya serikali nyingine, kuna kipengee kinachowapatia nafasi ya kushirikiana, kuzungumza, kipengee kinachowapatia nafasi hata ukitaka serikali nyingine ifanye jukumu lako, kuna uwezekano wa kufanya hivyo kupitia kwa katiba.
Naam. Umezungumzia sana swala la uhusiano, ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali za kaunti.
Ndiyo.
Tumeona pia kuna majukumu baadhi ambayo yamekuwa yakisaidiwa, tuseme kwa mfano sekta ya afya. Tumeona serikali kuu katika uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta akipeana baadhi ya vifaa katika serikali za kaunti, lakini vifaa hivi vimewekwa na vingine havifanyi kazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo Kuletwa kwake katika serikali kumaanisha kwamba hawakuwa tayari kuvipokea ama walilazimishwa shingoni tu wameze?
Tuone kwamba wakati wa corona kwa mfano, tuliona ushirikiano mzuri sana katika kupigana na janga la corona kati ya serikali ya kitaifa na serikali za kaunti katika sekta ya afya.
Ndipo
Tuseme labda katika mambo ya vifaa
vifaa hususan vya kupima masuala ya saratani.
ya saratani na vile vingine vilivyopelekwa katika kaunti, labda kulikuwa na shida tu ya kuweza kuona itatekelezwa, ule ushirikiano ungetekelezwa vipi katika makubaliano ya jinsi ya kuvinunua na jinsi ya kuvitekeleza, na hapo kukawa na shida na mvutano baadaye, hasa kwa serikali ambazo zilikuja baadaye, kwa sababu hazikuwa katika mazungumzo hayo yalipofanyika. Kumbuka kwamba magavana wanabadilika baada ya miaka 5, na yaweza kuwa kwamba wale walikuja baadaye, labda ile mikakati ya kuweza kutekeleza jinsi vifaa hivyo vingeweza kutumika, jinsi vingeweza kulipwa, jinsi kandarasi hizo zilizofanywa, hakukuwa na ushirikiano ambao labda ungeweza kuendelea sustainable. Lakini hiyo si kusema kwamba ushirikiano haupo katika utekelezaji. Unaweza pia katika kuketi na kuzungumza, wanaweza kurekebisha jambo hilo. Na wameweza, nina uhakika wameweza kuzungumza. Nafikiri kupitia kwa hii summit ya mwisho waliweza kubobea katika jambo hilo la vifaa, magavana 47 pamoja na rais, na kaona ni jinsi vipi wanaweza kusuluhisha jambo hilo. Kwa hivyo katika mazungumzo kunaweza kupatikana suluhisho wakati wowote. Yeah.
Utekelezaji wa katiba pia bado umekosolewa na baadhi ya wanaharakati wakihisi kwamba katiba imekuwa ikikiukwa pakubwa na baadhi ya wale ambao wamepewa jukumu, ukiukaji wa sheria za mahakama, ukiukaji wa tume huru. Mpaka sasa hivi tume huru ya IEBC haipo. Umuhimu wa tume huru kuwa huru kwenye katiba ilikuwa na madhumuni gani? Na sasa hivi tukiona kwamba kuna baadhi ya tume huru lakini ni kama zimemezwa, zimetekwa na uongozi wa kitaifa.
Kama tulivyosema, nilivyotangulia kusema, kutekeleza katiba ni hatua na changamoto zipo katika utekelezaji wa jambo lolote lile. Ni kama vile tunavyoshirikiana hata nyumbani. Tumekubaliana wewe ni bwana, mimi ni bibi, lakini katika utekelezaji wa majukumu tunaweza kuwa na mkwaruzano hapa na pale. Hiyo haimaanishi kwamba hatuendelei. So Kenya inapokuwa na mikwaruzano na kutoridhika hapa na pale, haimaanishi kwamba tumeanguka katika kutekeleza katiba. Hivi sasa ukitaka kujua kwamba katiba ya Kenya imefurahiwa na inashangiliwa zaidi na kila mmoja, uliza tu mwananchi kama angetaka turudie ile katiba ya zamani. Ninakuhakikishia karibu 99% watasema hapana, tuendelee vile tulivyo. Kwa hivyo changamoto zinapotokea hasa katika tume huru, labda kuona kwamba hakuna uhuru, ama katika mahakama kuona kama hakuna uhuru, ni mambo tu yanayotokea, ni changamoto za kawaida ambazo zinaweza kuzungumziwa na watu wanaweza kukubaliana.
Lakini ndio msingi, ndio mgongo, uti wa mgongo wa katiba. Ikiwa baadhi ya tume huru ambazo ni mti wa mgongo wa katiba na zinahujumiwa, inamaanisha kwamba hatutaweza kutembea vyema vile ambavyo inastahili.
Labda useme kuhujumiwa kinamna gani kwa mfano?
Utekelezaji wake, iwapo unaona kwamba baadhi ya bajeti ambazo zimekuwa zikiwekwa kwenye huduma za mahakama zinapunguzwa. Tumeona kwamba kwa sasa hivi serikali inapopewa maagizo na mahakama haitekelezi inavyostahili. Imepewa maagizo kwamba hapa mnafaa kufanya hivi, lakini serikali inalazimisha na inaendelea bila kuheshimu mahakama. Ndio.
Siwezi kuzungumzia kwa upande wa serikali kwa sababu mimi siwezi kuzungumza kwa niaba ya serikali nzima, lakini nafikiri ikiwa kuna jambo mwafaka ama halisi ambalo linaweza kuwa pointed out, linaweza kusuluhishwa wakati wowote. Na wakereketwa wa katiba, wakareketwa wana uhuru wa kuweza kukosoa. Nafikiri hiyo ndio kazi yao kuu, na tunawahitaji ili wanapozungumzia jambo lichukuliwe. Na nafikiri wakereketwa pia wana nafasi yao katika nchi hii ya Kenya, kwa sababu mara nyingi wanapokosoa serikali, wanapokosoa tume, wanapokosoa mahakama, nafikiri ni wakati wa kuamka. It's a wake up call. Kwa hivyo wanapo maoni ama wanapokereketwa na mambo fulani na wakayasema, hilo ni sawa kabisa, kwa sababu linapatia serikali nafasi ya kujirekebisha, kama jinsi tulivyoona juzi juzi watu walipoenda kwa barabara.
Ndipo.
Ilikuwa ni wakati wa kujitathmini na kuona, je, tunaelekea barabara iliyo sawa ama kuna mambo ambayo tunatakiwa kurekebisha. Kwa hivyo kukosolewa kwa njia yoyote ile ni sawa kabisa na ni vizuri, kwa sababu unapoenda bila kukosolewa, nafikiri hutakuwa unaenda sawa.
Bila shaka. Tumeona pia kuna baadhi ya majukumu, hata Rais William Ruto tumeona akisema kwamba majukumu yaliyosalia katika serikali za kaunti yanastahiki kwenda kwa serikali za kitaifa ziende katika serikali za kaunti. Ni majukumu mangapi yamebaki? Yalikuwa nakumbuka bado manne, ile la kusimamia katika library, maabara yale, katika zile turathi za kitaifa na majukumu mengineo. Labda unaweza tubainishia ni gani yale yamebaki na yatakuwa yamepelekwa yote kwa jumla kwa serikali za kaunti.
Labda tuanzie yale majukumu yaliyopatiwa kaunti, tujiulize yalikuwa ni mangapi. Ukiangalia katika katiba ule mpangilio pale nyuma schedule 4 yalikuwa ni majukumu 14. Na katika kupatia yale majukumu kaunti, tunasema kwamba yalipatiwa ndio, lakini kulikuwa na vipenge vingi sana ambavyo vilibaki katika serikali ya kitaifa. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba ni library peke yake na maktaba peke yake na turathi za kitaifa.
Maktaba.
Ilikuwa pia hata katika afya kuna mambo mengi katika ile afya. Unajua, unapochanganua afya kuna mambo mengi pale ndani yalikuwa yamebaki katika kitaifa. Ukienda katika kilimo vile vile yalikuwa yamebaki. Sasa tulipoanza kuchanganua ile ku-unbundle hayo majukumu, tulipata majukumu mengi sana ambayo yalistahili katika kila sekta yaende katika kaunti. Lakini yale ambayo yalikuwa hayajaenda kabisa kabisa ilikuwa ni maktaba na museum. Na hivi tunavyozungumza, mwaka uliopita 2023 tuliweza kugatua yote. Kwa hivyo maktaba 62 zikaenda kwa kaunti 44 zote, na ile function ya maktaba yote ikagatuliwa, ila tu zile maktaba zenyewe facilities zilikuwa tu kwa kaunti 33. Tunavyozungumza, nafikiri kuna hii bodi ya Kenya National Library Services imekuwa wiki iliyopita na wiki hii wakiangalia zile kaunti 14 ambazo hazikuwa na maktaba kabisa, na wamekuwa wakiwachukua wakifanya capacity building kuwawezesha na wao pia waweze kujenga maktaba. Kwa hivyo maktaba imegatuliwa kabisa, hiyo ndio ilikuwa imebaki kabisa, haijaenda hata kidogo. Museum pia zimeenda, nazo zilienda mwaka uliopita, ingawaje pia kuna sehemu mbalimbali ambazo hazikuwa na museum. Hizo pia tunafanya bidii kupitia kwa bodi ya National Museums of Kenya waone ni vipi kaunti zote 47 zinaweza kuwa na museum. Lakini vile vile tukiangalia majukumu mengine ama functions zingine za kaunti ambazo zilikuwa zimeenda tayari na tulisema kwamba zimegatuliwa tayari kama afya.
Ndio.
Kuna elements zile tunaziita elements, sijui Kiswahili tutaziita ni vipengee tu ambavyo vilibaki bado vimeshikiliwa na serikali ya kitaifa.
Vipengee tu.
Na tulipoenda katika ile exercise ama lile zoezi la ku unbundle, tuliweza kuangalia vipengele vingi sana ambavyo tumeviweka katika legal notice 13. Ziko sasa hivi kwa Attorney General, zinangojea tu kupitishwa. Hizo legal notice zikipitishwa, sasa vipenge vyote vya kaunti vitakuwa vimeenda, isipokuwa mahali padogo tu, mahali ambapo serikali ya kitaifa na ya kaunti hazikubaliani. Wanaendelea kusema la, hii ni letu, kaunti nayo inasema hii ni yetu. Sasa hizo tumeziweka kando na ni vitu vichache sana, lakini baadhi ya mambo mengi kaunti na serikali kuu wamekubaliana sasa kwamba vipenge vyote viende na majukumu yote 14 kama yalivyonuiwa na katiba yaende katika kaunti.
Kumekuwa bado na lalama kwamba kuna baadhi ya sekta zilizogatuliwa ni kwamba Ni heri zirudi katika serikali ya kitaifa kwa sababu wanahisi wana uwezo, mamlaka, fedha za kutekeleza. Lakini kuna wale wanahisi kwamba hapana, katika serikali za kaunti tumetekeleza hapa na pale. Moja ni afya, na umezungumzia kuna baadhi ya vipengele vilikuwa havijagatuliwa mpaka sasa.
Ni kweli.
Kwa mtazamo wako, kwa jicho lako la tatu, unadhani kunavyo vipengee vinafaa kurejeshwa kwa serikali ya kaunti, serikali ya kitaifa, na iwapo kwa nini labda, na kama havitaregeshwa unavitilia mkazo kwamba vimetekelezwa bora, kwa nini?
Kwa mtazamo wangu mimi mwenyewe, na mimi nimefanya kazi kwa kaunti kama waziri wakati wa ile tamu ya kwanza ya ugatuzi, na kitu ambacho tuliweza kusherehekea sana ni ugatuzi wa afya, kwa sababu kwa mara ya kwanza tuliona hospitali zikifanya kazi, mambo mengine ambayo yalikuwa hayafanyiki kwa kaunti yakifanyika, hospitali zikijengwa.
Ndio.
Kwa mfano katika kaunti ya Taita Taveta, mahali ambapo nilikuwa nafanya kazi, tuliweza kujenga hospitali 22, mambo ambayo yalikuwa hayajaonekana, majengo pamoja na wafanyikazi.
Hospitali tu majengo ama hospitali na kila kitu?
Unajua hospitali pia ziko na level, kuna level ya health center, kuna level zingine za chini.
Ndio.
Sasa zile za chini ambazo zilipatiwa kaunti ziliweza kufanywa, na nafikiri ugatuzi wa afya ni kwangu mimi ni achievement kubwa zaidi ambayo tumepata katika hii nchi ya Kenya, ambapo sasa tukisema tutairudisha huko juu tutakuwa tumerudi nyuma. So kwa afya mimi naona vile ilivyoenda kwa kaunti, tunatakiwa tu kurekebisha hapa na pale, na iwapo kaunti moja labda inaona kwamba afya yake inaweza kutekelezwa vizuri zaidi na serikali ya kitaifa, nataka nikuambie kwamba kuna kipengele cha katiba kinachoruhusu jambo hilo lifanyike, japo kwa muda tu, mpaka wakati ambapo level hiyo ya serikali itakuwa tayari kuichukua. Yaani kusema kwamba ikiwa kwa mfano mimi ni gavana na naona kwamba hapa afya niipatie serikali kuu, hii hospitali niipatie serikali kuu ifanye kwa muda, katiba inaruhusu kwamba tuzungumze na serikali kuu niipatie ifanye kwa muda mpaka wakati ambapo nitakapokuwa tayari niichukue tayari. Kwa hivyo iwapo serikali kama hiyo ama jukumu kama hilo, na tumepata hata request, tumepata hapa hata request kutoka kaunti mbalimbali katika IGRTC wakisema sisi tunataka kipengee fulani kirudi kwa serikali ya kitaifa kwa sababu tunaona kwamba inaweza kufanya vizuri zaidi.
Kama hiyo serikali kuu.
Kwa mfano kwa sasa hivi nafikiri kuna serikali moja imetuambia inataka TVET, ile vocational training iende kwa serikali ya kitaifa, na tunaketi tunaandika memorandum of understanding kwamba sasa nyinyi mmekubali kuchukua jukumu la kaunti,
Ndio. Huu ni mfano kama ule wa Governor Mike Sonko kuregesha baadhi ya majengo.
yes, kama ule wa NMS, kama wa NMS.
Ndio.
Na sasa mtachukua, lakini katiba imesema kwamba hata mkichukua jukumu la serikali hiyo nyingine bado responsibility ni yenu. Kwa hivyo ni kama mmewapatia tu kwa muda, lakini iwapo chochote kitatokea nyinyi ndio pia mtaulizwa. Na sababu ya kupatia level nyingine ni kwa sababu wakati mwingine tunaona kwamba labda wana uwezo zaidi, labda wako na better position. Kuna ile principle wakati wa mpito, transition, walikuwa wanaita subsidiarity.
Ndio. Kipindi cha mpito.
Yani ni nani anaweza kutekeleza hili jambo vizuri zaidi, na ukiona kwamba hii level ya serikali inaweza kutengeneza vizuri zaidi, kaunti ikiona kwamba hii level inaweza kupeana, serikali ya kitaifa vile vile ikiona kwa mfano hili ni jukumu letu, lakini tukilipeleka kwa kaunti linaweza kufanywa vizuri zaidi, katiba pia inaruhusu lifanyike. Wanaweza kuketi wakazungumza wakaandika agreement na likakubalika.
Swala la Kawira Mwangaza, mzozano ni katiba hii tumeliona pia likitokea. Nyinyi mmefanya nini kuleta uhusiano mwema kati ya bunge la kaunti na serikali ya Kawira Mwangaza, executive na legislator ya Meru?
Katika tume ya IGRTC yenyewe ilipatiwa mamlaka ya kuhakikisha kwamba kuna uwiano na uhusiano mzuri kati ya national government, county, serikali ya kitaifa na serikali za county. Kwa muda mrefu tumekuwa tuking'ang'ania kubadilishwe Hiyo act ili kwamba ituruhusu vile vile tuende katika level ya intra governmental disputes, kwa sababu intragovernmental zile zinazotokea katika county kama assembly na executive, kisheria hatukupatiwa hicho kipengele, na mara nyingi tunapojaribu sheria haitusupport.
Ndio.
So tumekuwa na tukizungumza hata na Senate katika kurekebisha, kuamend National Intergovernmental Relations Act ili waweke kipengele hicho kwamba tume hii inaweza kuingilia mtafaruko huko, kwa sababu tumeona kwamba tulipoanza kutekeleza katiba kaunti nyingi sana walianza kuzozana assembly na executive, na hakuna mtu wa kuingilia pale katikati.
Ndio.
IGRTC inajaribu, lakini mnaambiwa nyinyi mnatumia sheria gani? Kwa sababu kila jambo mnalofanya lazima pia mkuwe na sheria. Otherwise hata mnapofanya mahusiano hayo na kama hayana sheria inayowasupport, mnaweza hata msiweze kuendelea kuiweka maybe agreement. Kwa hivyo tunanuia kwamba tuweze kuwa na hiyo amendment ili IGRTC ifanye intergovernmental disputes. Lakini hata hivyo tuko na hamu sana ya kuenda kwa kaunti na kujaribu kuona ni vipi ambavyo tunaweza kuingilia swala kama hilo, kwa kuona tume kama mediators tu, hata kama sheria haina kipengee hususan kinachoweza kutusupport.
Ndio. Tunapofunga mjadala huu kwa kauli yako, unadhani katiba yetu imefika wakati kufanyiwa marekebisho, kuiboresha zaidi ili kuweza kujaza yale mapengo yamekuwepo? Kwa dakika moja labda.
Sio kwa haraka sana. Kama nilivyotangulia kukuambia, yale mapengo tunayoyaona katika utekelezaji ni vile tu hatujatathmini katiba nzima tukaona kwamba inaruhusa katika vipengee kadhaa vya kuweza kuyasuluhisha. Kwa mfano, tunapoona mvutano kati ya kaunti na kaunti nyingine, mvutano kati ya kaunti na serikali kuu, kuna vipengee kama cooperation 189 ambacho kinaruhusu cooperation. Kwa hivyo sioni kama tumefika mahali hasa tunaweza sema kwamba sasa tuiweke kando tufanye amendments. Kwangu mimi tujaribu kuangalia ni vipengele gani ambavyo tunaweza kutumia kuboresha utekelezaji kwanza, ndio tuweze kufika mahali ambapo tunaweza sema tunaweza irekebisha. Hata hivyo kuna vitu vingi ambavyo tunaona tunapotekeleza hii unbundling ambavyo bila shaka labda havikuwekwa katika schedule 4, ambavyo labda tunaona vimeibuka, ambavyo tunaviita maswala ibuka kama emerging issues.
Maswala ibuka, ndio.
Kwa mfano swala la gender na youth, katiba haikuiweka sawa sawa. Kwa hivyo maybe wakati amendment itakapofanywa zile kazi, kwa sababu tunaona hata kuna mawaziri wa gender, but ukiangalia kwa schedule 4 hakuna gender hususan. So vitu kama hivyo amendment inapofanywa labda sasa viweze kuwekwa sawia ili tuweze kuendelea vizuri zaidi. Lakini nafikiri katiba iko nzuri na tunaweza kuitekeleza vile ilivyo kwa sasa.
Asante sana. Kuna mmoja anasema Kiswahili chako kizuri zaidi.
Asante.
Ni Linet Mavo ambaye ni mwanachama wa IGRTC ambayo ni kamati hii inayohusika na masuala ya uhusiano kati ya serikali kuu na serikali ya kitaifa. Nimshukuru sana kwa kutenga wasaa kuweza kutufafanulia masuala haya yanayofungamana na miaka 14 ya katiba, hususan katika uhusiano kati ya serikali kuu na serikali za kaunti. Ni hatua nyingi zimeweza kupigwa na nyingi bado zinaendelea kupigwa. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo kuanzia mwendo saa 5 na vile vile tuingie katika mahojiano mengine tuweze kuangazia masuala ya elimu. Wiki 8 zimesalia kabla ya kuenda katika mtihani wa KCSE. Je, wanafunzi wapo tayari? Wapo tayari kivipi? Na wako nyumbani wiki ya pili sasa. Usiende mbali. Mimi naitwa Suleiman Yeri.
KTN, welcome home.
75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something!
Dial *423# Get DSTV Compact for 3,700 Kenya shillings and connect to all the football you want on DSTV.
Yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda.